Somo kinachosema kuwaheshimu wazazi. Katika kitabu kile cha Efeso 6 mstari wa kwanza inasema, enyi watoto waheshimu wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Sisi kama watoto tumepewa jukumu la kuwaheshimu wazazi. Ili ukimheshimu mzazi utapata mambo mengi katika, yani tuseme utafaidi vitu vingi. So mzazi anakuita eti, mama unaniharibia mchezo. Unachukua mzazi akikuita, nenda haraka ukasikilize anachokuambia.
Sema tupone.
Tukienda tena katika ile mistari 10 inasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Yaani ukiwa na hekima utamfurahisha mzazi wako, na ukiwa hauna hekima wewe ni mzigo. Na kuna watu kabisa ni mizigo. Unabidi uheshimu mzazi wako. Huyo ndio aliyekusababisha ni uwepo hapo siku ya leo katika makambi ya watoto 2022. Basi kama unakubali, kuanzia leo mimi nitamheshimu mzazi wangu na sitakuwa tena mzigo wa dhambi. Simama tuombe pamoja. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ndiye mpaka sasa hivi Baba, tumepoanza kipindi hadi tumepomaliza, tunaomba ili somo tumelolisoma Baba tuweze tukaliweka akilini mwetu na tuweze tukawatii wazazi wetu Baba, ili tusiweze kuwa mizigo. Ndani ya jina lako Yesu, amina.